Matumaini ya kuandaliwa uchaguzi mkuu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanajikita katika mashine hizi za kupigia kura. Chaguzi zilizocheleweshwa zinatarajiwa kufanyika Desemba mwaka huu, na maafisa wa uchaguzi wanaona kutumia mashine za kieletroniki ni muhimu katika chaguzi hizo, wakiamini zitapunguza gharama na visa vya udanganyifu wa kura. Lakini mashine hizo zilizoletwa kutoka Korea Kusini zilianza kufanya kazi kwa mashaka baada ya mojawapo kuharibika wakati maafisa wa tume ya uchaguzi walipokuwa wakionyesha wabunge jinsi ya kuzitumia. Wengi wa wapiga kura wataziona mashine hizo kwa mara ya kwanza, na robo ya idadi ya Wakongo wanasemekana kutojua kusoma na kuandika, hivyo watahitaji msaada kuzitumia. Kanisa Katoliki Kongo limetaka mashine hizo kuhakikiwa na wataalamu wa kimataifa, huku wanasiasa wa upinzani wakihofu zitatumika kuiba kura. Uchaguzi wa Desemba utamchagua mrithi wa Rais Joseph Kabila, ambaye kukataa kwake kuondoka madarakani kumesababisha maandamano na machafuko. Kiongozi wa upinzani Moise Katumbi aliye uhamishoni Ubelgiji amesema atarejea Kongo mwezi Juni ili kugombea urais.
Going to Congo, I'm not going to be arrested because I didn't.